TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Tumkaribishe Mheshimiwa Kadhi, ni kadhi wa taifa hili, pia ndio representant legal wa Mahad Nur. Kwa kweli hiyo vyeo vyote ni vyake, mengi ametayarishia. Pia na yeye ningekuombeni tumtege masikio ili tusikie nini ametayarishia. Karibu Sheikh.
Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam wa rafa'a darajati al-bashari bil-ilmi wal-qalam wa ja'ala thamarata at-tamayyuzi bil-jiddi wal-ijtihadi wa hajri an-nawm. Ahmaduhu hamda al-muqirri bi ala'ihi wan-ni'am, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-khabiru al-alim, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairul anam, wa ala alihi wa sahbihi al-kiram wa kulli man labba bida'awatihi wastanna bisunnatihi wa sara ala tariqin mustaqim. Wa ba'd. Fadilatu mudir al-ma'had wa fadilat mudir madrasati al-markazi الثانوية وفضيلة مدير المدرسة العلمية بالمعهد، أصحاب الفضيلة المشايخ من بعثة الأزهر والمشايخ من هيئة التدريس بالمعهد، السادة الحضور كل حسب مقامه ومنزلته، أولياء الأمور، أبناؤنا الخريجون النجباء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لنا في هذا اليوم المبارك أن نعبر عن شكر المولى جل وعلا، ونحن نشهد لحظة من لحظات الفخر والاعتزاز حين نحتفل بتخريج نخبة من أبنائنا طلاب الفوج الخامس من طلاب المعهد الذين تموا دراستهم الثانوية الدينية، وهم يستعدون للانتقال إلى مبادئ جديد، إلى ميادين جديدة وأوسع في العلم والمسؤولية. أبنائي الأعزاء، لقد تعبتم وسهرتم ليالي وبذلتم قصارى جهدكم حتى وصلتم إلى ما وصلتم إليه في هذا اليوم، فهنيئا لكم في هذا اليوم، تنالون ثمرة غرسكم وصبركم وتحملكم. فأوصيكم بتقوى الله عز وجل والاستمرار في طلب العلم والإخلاص في النية واحترام الآباء وكل من عليكم حق. ولا تنسوا أن العلم شرف، ولكنه لا يثمر إلا بالأخلاق، فكونوا سفراء صالحين مخلصين. إخوتي أعضاء هيئة التدريس بالمعهد، لا أحد منا ينكر ما قمتم به من الجهد والتفاني في سبيل إيصال أبنائكم إلى ما وصلوا إليه اليوم. كل ذلك تحت وطأة الشمس، تحت وهيج الشمس وسهر الليل، وأنتم تقومون كل ذلك حتى أنجزتم ما كتبه الله لكم. هنيئا لكم ثم هنيئا لكم.
Hadha fi dunya duna ma a'addahu Allahu lakum fi yawm alhisab. Waheshimiwa, tuko nao hapa mbele, wazazi wa hawa vijana. Nimeanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza na kumsifu. Mengi nimewaambia wameyasikia hawa vijana, lakini kubwa ninachotaka kuonyesha mbele yenu ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kwa mara ya tano tunasimama hapa kwa kuzigawa shahada za vijana wetu ambao wamemaliza shule la Mahad, ambao ni kitengo cha darasa au masomo ya kipili kwa mustawa wa nchi yetu na kwa mustawa wa dunia, kwa sababu programu watoto wanaisoma hapa ni programu ambayo inasomwa kwenye masomo ya mustawa huyo katika nchi ya Saudia. Kwa maana kwamba mtoto huyo akimaliza Mahad, chuo kikuu chochote duniani cha Kiislamu anaingia na anasoma bila usumbufu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia mpaka siku hii ya leo kuwa tuko hapa na kuhakikisha haya ambayo vijana wetu wameyafikia kwa mchoko wao na juhudi zao za kutolala usiku kwa ajili ya kusoma ili waandae siku yao kama hii ya leo. Kwa kweli watayapata hapa ni matunda ya juhudi zao, na bila kupunguza usingizi, juhudi kama hii mtu hawezi kuifikia. Mengi kiongozi wa shule ya Mahadi ameyaeleza, siwezi kurudi kuyataja, lakini acha nikukumbusheni ndugu zangu Waislamu ya kwamba majukumu ya kidini yanatulazimisha sisi kama Waislamu kuwa na chuo kama hiki, kuwa na shule kama hii. Majukumu ya kidini yanatulazimisha Waislamu kuwa na shule kama hii, na kama haipo Burundi basi tutapata madhambi sote, kwa sababu ni lazima dini iendelee, na dini haiwezi kuendelea pasina ujuzi, na ujuzi tosha hauwezi kupatikana pasina kufundishwa. Na ndio maana tunapenda kutoa pongezi nyingi sana za dhati kwa hawa masheikhe ambao wamesimama hapa, wameketi hapa, juhudi walizofanya na mchoko waliopata chini ya jua na mvua, hatimaye leo tunafikia kwenye kundi la tano katika makundi ya vijana wanayemaliza shule Mahad. Kwa kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ningesema tupige makofi, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu ni neema kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia nuru hii kupatikana na kheri hii kuwepo. Katika historia ya Burundi, hii Mahad ambayo imeundwa katika mji wetu wa Kiyange ni mara ya pili baada ya Mahad ya kwanza ambayo iliundwa Markaz katika miaka 1989, na sisi tulikuwa ndio wanafunzi wa kwanza walisoma kwenye mahadi hiyo, na tukawa tumemaliza kwenye mahadi hiyo na kuendelea masomo katika nchi zingine. Hatimaye mahadi hiyo ilifunga milango, na baada ya kuonekana nchini kwetu hakuna tena shule ambayo vijana wetu wanaweza kwenda kujifunza elimu ya dini, Ndio maana mashekhi walikaa wakafikiri, wakaona kwamba hakuna budi kwa hali yoyote tujaribu kutafuta nafasi ambapo tunaweza kufungua nafasi au chuo cha vijana wetu kuelimika. Alhamdulillah, matunda yameshaanza kudhihirika. Mabalozi wa Mahad, antum man takharrajtum fil mahad wa kuntum sufaraa lahu haythuma halaltum fakunu sufaraan haqiqiyin, haqiqu amal al-mahad, haqiqu ahdaf al-mahad, antum man sayaqumuna maqamana in kunna ahya al-yawm faghadan lasna mawjudin. Hadha al-mahad laysa milkan li ahad, hadha al-mahad milkun lakum, antum man sayuqimuna al-mahad, antum man sayakununa sababan listimrari al-mahad, antum sababan liman sayakununa sabab, antum man sayakununa sababan liisqati al-mahad. In kuntum kama antum sayadhallu al-mahadu shamikhan rasikhan. Vijana wetu, haya nimekuambieni ndio ukweli, haya nimekuambieni ndio ukweli. Promotion 4 zimemaliza mahad, mmekuwa mabalozi wetu uko kwenye vyuo vikuu ambapo mko mnasoma. Nyie ndiyo mtaithamanisha mahad, nyie ndio mtaipa nguvu mahad. Hii mahad si ya mtu, si ya kwangu mimi. Mimi nakwenda, ushakuwa na miaka 55, kumebaki midogo kwa ile ambayo aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa chini yangu Abdallah akiwa na mingi ni kama 50 au 49. Tunamaliza tunaondoka, lakini mahadi itabaki ya kwenu. Hii si milki ya mtu, hii mahadi si milki ya mtu. Na ndio maana amekwambieni mudiru wa mahadi hapa kwamba kuna uwanja tuliununua Mtakura, R7 ziko pale. Historia kupatikana ule uwanja ni ajabu. Ule uwanja si wa mtu, ni wa mahadi. Kaja mtu katupa zawadi baada ya kuiona mahadi na matunda yake, alitupa zawadi. Lakini sisi tukasema hii zawadi tukiitumia sisi ni tumepewa ni zawadi, lakini ili ifanye kazi ambayo inastahili, badala tugawane na tuambie walimu chukueni zawadi hii, maadama kuna zawadi ndogo ndogo mnaipata, acha tufanye kitu kitakuwa ni mfano. Ile zawadi tulinunua uwanja, ilikuwa ni dola 10,000. Tulinunua uwanja wa milioni 75 Mtakura pale. Kuna miaka kama 5 6 imepita. Nadhani leo uwanja leo ni kama milioni 300 au 400. Milioni 75 tungegawa na mambo yangekwisha. Tumenunua uwanja na tukasema ni uwanja wa Mahad nyuma ya msikiti wa Mtakura. Ule uwanja malengo yake ni kuendeleza Mahad. Tujenge pale, kama tutajenga nyumba za kukodi, Mahad iendelee kupata faida kwa ule uwanja. Kwa hivyo ni uwanja tunashirikiana sisi na wanafunzi wa Mahad na wazazi wanayesomesha watoto Mahad. Ndio maana nimewaambia vijana wangu ambao mmemaliza hapa Mahad masomo na mko kwenye vyuo vikuu leo, alhamdulillah, nyinyi ni mabalozi. Ikiwa mtasimama vizuri, Mahad itaendelea miaka yote, kwa sababu mimi nikiondoka, Abdallah akiondoka, Misigaro akiondoka, na walimu zenu mashekhe wakiondoka, nyie mtakuja kesho kuendeleza gurudumu la Mahad. Hilo ndio kubwa tunataka mlijue hilo. Na nyie ambao leo Mwenyezi Mungu atajalia mpate shahada, sio mwisho wa elimu, lakini ndio mwanzo wa kupanuka kielimu.
Fanyeni kama walivyofanya ndugu zenu wale wataipata fursa ya kutoka wakaendeleze elimu waende. Sintosahau hapa kutoa shukurani na kupongeza, ingalao kwenye kundi hili idadi haikuwa kubwa, vijana kutoka katika nchi ya Kongo wanapata shida sana wanapokuja hapa, wanafanya miaka 6 7. Mwaka jana tulikuwa na watu wana wajukuu, lakini wameishi mahadi miaka 7 mpaka wametoka hapa na shahada, na sasa hivi tunapata ripoti kule kwa ndo mashehe wakubwa. Mwenyezi Mungu awalipe kheri hawa, ni wageni wema wanayekuja katika nchi yetu kutafuta elimu. Allah wafanyie sahali kwa kila kitu. Kwa kumalizia, siwezi kutoka bila kumpa nafasi mmoja katika wageni ambao wamekuja kutusaidia kwa siku ya leo katika kugawa shahada hizi, na huwa pia wanatoa mchango wao kusaidia kutoa mafunzo kwa vijana wetu wakitoka katika nchi ya Misri kwenye chuo kikuu cha Azhar. Mmoja wao nitampa nafasi ya kutoa shukurani au salamu kwa Waislamu na awahusie vijana wetu huko wanakoelekea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wapate mustakbali uliokuwa mzuri kielimu na kimaendeleo. La uridu an ufariqa hadha almakan illa wa uqaddimu ahadan min duyufina alladhina sharafuna fi hadha alyawm wa fi hadha alhafl albahij likay yaquma biilqa'i nasiha liabnaina almutakharrijin. Asa Allahu azza wa jalla an yanfa'ahum bihi wa yakuna sababan litamassukihim wa ihtidaihim fi mustaqbali hayatihim. Falyatafaddal ahadan min mashayikhina bikalima. Sheikh Mahmud, barakallahu fikum.